Fresh.
Kama kawa umekuja kumsapoti Rose Ndauka, tuambie so far unaizungumziaje EP yake na kuwepo hapa,
Kama nikwambie kitu, wanawake wachache ambao wanajitahidi kufanya EP, hata mimi sijafanya EP. Kwa hiyo ni kitu kizuri, dada yetu Bongo Movie kaamua kuwa kwenye music Bongo Flava all that, tumsupport tu kama tulivyokuja, ndo tumsupport kama tulivyokuja.
ukaribu wako na Rose Ndauka pengine ukoje?
Sina ukaribu naye sana kwa vile naye mwenyewe kaweuka kama GIGY Money.
Okay, umemgusia GIGY Money hapo, nadhani unaelewa kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kati ya GIGY Money actually na Official NAI. Wewe kama mtu ambaye una ukaribu mkubwa na GIGY Money na hata wote hao wawili ni washikaji au vipi bwana? Ni kitu gani ambacho ya, kwa upande wako
Kumbe ni washikaji. Sijai kujua kama ni washikaji. Ni washikaji GIGY Money na
wewe na GIGY Money?
mimi na GIGY Money au mimi na NAI?
Wewe na GIGY Money.
Sisi ni marafiki tu ambao tuna hang hang dai, yani ma hang hang tu. Mike sawa sawa, jamani mtaniua.
Okay, so hiki ambacho kinaendelea sasa hivi unaweza ukakizungumziaje?
Ni hatua nzuri ambayo ikaamua Rose Ndauka kama ameamua kuacha ameamua kuwa Bongo Flava, sijui sababu ni mama wa watoto watatu.
Nazungumzia ugomvi wa GIGY Money na Official NAI.
Ugomvi. Sasa mimi ugomvi unanihusu nini? Wanagombana wao, wanachambana wao, wanasutana wao, mimi unanihusu nini?
Labda hujajaribu hata kuwacheki kwa sababu wao ni public figure kwa ajili ya kusuluhisha.
Lazima niwacheke kwa ajili ya nini? Nisuluhishe? Watasuluhisha BASATA, watasuluhisha baba zao na mama zao na watu wao. Mimi nisuluhishe kitu gani? Jamani, au nisuluhishe nini? Niseme jamani, please please please, I'm sorry, I'm sorry for now. No, no, no. Sina muda kusuluhisha. Mbona hawajanihusisha mimi?
Labda pengine
Mimi sipo. Wakichambana na watu ambao sio jinsia zetu, mimi nafanya nini? Sina.
Lakini wewe ni mtu wa karibu, labda ni nini ambacho kina
Mtu wa karibu mmeniona mimi na lini na GIGY Money au na NAI au na huo Twaribu, lini mmeniona? Wewe ulikuwa kwa social media ndio leo ya kwanza nakuja kwa ndugu yangu Rose Ndauka. Lini mmeniona mimi najihusisha na watu? Au lini mmeona na bang nao? Lini mmeona bang nao? Nakuuliza wewe mtangazaji, lini na bang nao?
Okay, pengine labda ni kipi ambacho ungependa kuambia watu ambao
Niwaambie nini wakati sijui ugomvi wao umeanza lini? Kama nagombea mabwana watajua. Kama huyu ali left group na mtu mwingine wanahusishana, mimi nahusika nini? Mimi nimekuja zangu afu niangalie vizuri. Kwa mimi sina muda wa kumuongelea mtu. Mimi mwenyewe sijaongelewa muda mrefu jamani. Nilikuwa naumwa, naumwa wangu kuna mtu alisema. Kwa mimi sijali, wao wapigane, wasutane, wafanye nini sio shida zangu. Waitane popote sio shida zangu. Mimi sijui ugomvi wao. Unanihusu ugomvi wao? Niambia baba Aliana mwapumu ndasiende.
Amba ulikuwa unaumwa nini?
Hujui kama nilivunjwa mguu.
Lini ilikuwaje? Hebu tuambie kidogo.
Ilikuwaje na kuhusiana na nini?
Au umesema ulikuwa unaumwa?
Nilikuwa naumwa jamani, kweli naumwa.
Tumesikia.
Kwa sasa hivi hali yako ilipo vipi?
Tunaona nafadi kiatu kirefu. Angalia chini jamani.
Kwa hiyo pole sana, ulivunjika mguu.
Kwani jamani hamjui hamjizima data jamani. Nilivunjika nikasema jamani hata niwaachie dunia hiyo yao. Wakachambana na mtu sio jinsia yetu. Sasa nifanya nini? Wamechambana. Sema Instagram ilinyanyuka. Ilienda viral kidogo. Au mnasemaje? Ilichangamka. Tulikuwa tumepoa kidogo. Au unasemaje? Ilipoa. Kwa hiyo imechangamka. Wacha aendelee kuchangamsha. Mimi sijui ugomvi wao na nini. Waendelee kuvisha pamba wavalishane. Wakuvisha nini wavalishane. Wakuonyeshana nani nani wavalishane. Magari mazuri waonyeshane. Mimi bado sina gari. Nikiwa na gari nitawaambia. Vunja bei, time to shine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.